Don't worry.
Mwakani majira kama haya lazima uvikwe taji.
You must be enthroned.
Hey!
Thank you, Jesus.
Huyu ni dada ambaye alikuwa amefungwa na nguvu za giza kwa muda mrefu na alikuwa amefungwa kwenye eneo la nyota ya ndoa, na sasa tayari Mungu amejifunua juu yake na tayari uponyaji unaendelea.
Mwakani majira kama haya
Next
Amen.
ni lazima avikwe
year, the season you are being given
Oh yes.
taji la heshima,
Amen.
of
taji la ndoa.
Oh yes.
In the name of.
Jesus.
jina la Yesu.
Unaitwa nani?
What is your name?
Naitwa Neti, lakini ni jina nilobatizwa nalo la nilopewa na wazazi nilikuwa naitwa Zenat.
Unaitwa Neti? Ah, okay.
Ndio.
Umeshakutana na nabii?
Naendaga tu kwa watumishi.
Ila hujawahi kukutana na nabii eh?
But I've never met with the
Hapana.
Na mchungaji?
prophet, the pastor.
Wachungaji nishakutana nao.
Dada yangu, kuna kitu ambacho
My sister, there is something that drives you.
kinakuendesha. Na tusipoelewana
Kweli.
If you're not agree,
Ndio.
watakuua.
they will kill you.
Ni kweli kabisa.
Na unajua.
And you know it.
Ndio.
Na ndio hofu yako kubwa.
And it's your great fear.
Ni kweli.
Unaogopa kufa.
You're afraid to die.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Mbona unacheka?
Why are you laughing?
Unacheka? Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
Nahitaji kuwa salama.
Nahitaji kuwa salama.
I need to be safe.
Baba yako mzazi yuko wapi?
Yuko hapa Arusha.
Why is your biological father?
Kakosea.
He did a mistake.
Kakosea.
He did a mistake.
Ila inabidi uwe na moyo mkuu.
But you need to have a great heart.
Amina.
Sawa eh?
Ndio.
Okay?
Kwa sababu kuna mtu anayekumiliki
Because someone that possesses you,
na njia aliyotumia kukumiliki
and the way that I used to possess you,
Ndio.
ni pale wewe ulipokataliwa
it is where you've been refused or rejected in the womb of your mother.
kwenye tumbo la mamako.
Ndio.
Jamani, mtoto akishakuja
When the child comes, brethren, leave the work to God.
tumwachie Mungu kazi yake, si ndio? Ha?
Yes.
Unakumbuka ndoto unazoota?
Do you remember the dream that you dreamed?
Huwa mara nyingi naota kama vile najikwaa.
Unajikwaa?
Ndio.
Je, kumuona nyoka kwenye ndoto?
Have you not seen a snake?
Nilimota kipindi cha nyuma
Alifanyaje?
What did he?
nikiwa mjamzito.
When you what did he?
Alifanyaje?
Kama vile alikuwa anataka anapanua mdomo, mimi nikabahatika kukimbia nikaingia kanisani nikiwa kwenye ndoto.
Ukaingia kanisani.
Ndio.
Hongera.
Amen.
Congratulations.
Asante.
Yuko kanisani eti? Nyosha mkono wako hivi.
Raise your hands like this.
Umeolewa?
Are you married?
Kabisa.
Truly?
Ndio.
Si uwe basi mkweli. Weka mambo yakae vizuri.
Ndio, nimeolewa.
Ha?
Put things clear.
Nimeolewa.
Sasa nyota ya ndoa imeenda wapi?
Sijui maana mimi nilikuwa naonekana kama sio mke, alikuwa anaonekana mtu mwingine ndio mke.
Mtu mwingine yuko wapi?
Ndio.
Question.
Sijajua sasa hivi yuko wapi.
I don't know it.
Ila watu walikuwa wanajua kwamba yeye ndo mke wake, walikuwa hawanijui mimi, ingawa yeye hajaolewa.
Yaani aliyeolewa
The one that married doesn't be seen like a
haonekani kama ni mke.
Ndio.
wife.
Asiyeolewa ndiye anaonekana mke.
The one that not be seen like a wife.
Ndio.
The name of Jesus Christ.
Jina la Yesu Kristo.
Vua ulichomvika, vua.
Whatever you have given to her,
Vua! Ulikopeleka pete ya ndoa kaburini, toa.
wherever you've taken the ring with, I send the thunder, fire.
Ninakutumia radi ya moto. Pete ya ndoa ninarudisha.
Marital ring, I restore it.
The name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo,
Ninaamuru kila ulichoiba kwenye mifumo yake ya nyota, rudisha.
I command whatever you have stolen in the system of our star, restore it back.
Rudisha kinachosimamia afya
Restore it back. Whatever stand for healthy,
na kinachosimamia ndoa,
does stand for marriage.
kwa mamlaka niliyopewa ninafungua.
The authority that have been given, I open it.
Njoo!
Come!
The name of Jesus Christ.
Jina la Yesu Kristo.
Be free in the name of Jesus.
Uwe huru kwa jina la Yesu.
Be free in the name of Jesus.
Huru kwa jina la Yesu.
Vifungo vyao
All the
vilivyobebwa na kitovu na viharibu na kurudisha utukufu wa huyu mwanamke kutoka leo.
that we carry the blessing, I destroy it. I restore the glory of this woman from now hence.
In Jesus mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Thank you Lord.
Asante Bwana.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Thank you, Jesus.
Hii pete nani amekuvalisha?
Nilikuta nyumbani nikaivaa.
Mimi nilijuaje kwamba hana ndoa huyu?
How would I know that she doesn't have marriage?
Ha?
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Acheni basi kumficha prophet vitu.
Do not hide things to prophet.
Kwa sababu ukimficha nabii kitu ni kama vile unajipotezea target ya msaada.
When it's like you're losing the target
Oh yes.
Amen.
of an help.
Amen.
Kwani mimi namjua huyu dada, nakufahamu?
Do I know you?
Hapana.
Eh?
Do I know you?
Hapana.
Sasa kwa nini unakuwa hivi?
Why are you like this?
Na mimi ninataka nikurudishie nyota yako
And I want to restore your star so that you can be given a gold ring of It has been all the copy one.
ili uvalishwe pete nzuri ya ndoa. Ameng'ang'ania tu kopi. Kataa hiyo kwa jina la Yesu.
Refuse that in the name of Jesus.
Amen.
Vingine havipo jamani.
Other things are not there.
Watu wamefichwa.
People have been hidden.
Maisha wanaoishi wanajifariji tu.
Live life that are living have been encouraging themselves.
Pole dada.
Sorry, madam.
Usiogope.
No.